Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kuna wakati unatamani ufanye kitu, lakini kile kitu huwezi kufanya. Si kwamba uwezo wa kufanya huna, lakini kuna roho ambayo inakinzana na mafanikio yako, huwezi kufanya. Au kuna wakati unafanya kitu unaishia mahali fulani, haufanikiwi. Si kwamba uwezo hauna, uwezo unao, lakini kuna roho fulani ambayo inakinzana na wewe na mambo yako hayafanikiwi. Ni mara ngapi umejenga nyumba yako inafikia mahali fulani huwezi kuendelea kusonga mbele, unaishia mahali fulani, aidha kwenye lenta huwezi kuweka bati na maeneo na vitu vingine. Kuna wakati unatamani uwe na uchumi mzuri, lakini ule uchumi unaishia mahali fulani, au wakati mwingine unadidimia. Si kwamba nguvu hauna, si kwamba hela hauna, pengine hela ya msingi unayo, lakini kuna nguvu ama roho fulani ambazo zinakinzana na wewe. Kuna wakati mwingine hata katika uzao wako unatamani upate watoto, mke wako au wewe mwenyewe unabeba mimba, lakini ile mimba inaishia mahali fulani, haiongezeki, haikui. Watoto wanakufa hata kabla, wanakufa kabla hawajazaliwa. Ni roho. Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuvunja nguvu, unahitaji kuvunja hizo nguvu ambazo ni nguvu ama ni roho za kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Rudia maneno haya ili uweze kuomba pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Rudia maneno haya. E Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu uliye hai na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya uhai na uzima ambao umeweka ndani ya maisha yangu. Nina hakika hapa nilipo wewe ni Ebeneza. Umenivusha na kuniepusha na mambo mengi. E Bwana Yesu, ninakushukuru na hata kwa hatua hii ambayo nimefikia. E Bwana Yesu, ninakuomba uwe pamoja nami kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umekuwa pamoja nami toka nazaliwa na hata sasa. Umenilinda na kuniepusha na mambo mengi. E Bwana Yesu, ninavunja na kuharibu roho za kukata tamaa. Ninavunja na kuharibu roho za ushindani wa kiibilisi. Ninaziharibu roho zote za malipizi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Ulisema lolote tukuombalo kwa jina lako, hilo utalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ukasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu Kristo, ninakuomba katika wakati huu ufungue maisha yangu. Ninaharibu na kuvunja kila na yote ya nira na minyororo ambayo imewekwa katika maisha yangu. Ninaiharibu roho ya kutofanikiwa, roho ya kukata tamaa. E Bwana Yesu, ninahitaji katika uzao wangu Bwana nizae kila ambacho ni kamili kwa jina la Yesu Kristo. Katika biashara yangu ikuwe na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Katika elimu yangu nifike katika viwango ambavyo navihitaji katika jina la Yesu Kristo. Katika mahusiano yangu nifike mahali ambapo napahitaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda ushindi, ninapanda mafanikio, ninapanda uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa umelifanya hili. Asante Baba kwa sababu umefanya hili. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye ukiahidi na unatenda. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaweka mageuzi makubwa ndani ya maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa Bwana wewe umesikia na umejibu, na nimeamuru baraka na mafanikio kuja katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa unaweza. Asante Yesu kwa kuwa Mungu na nguvu na hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu ambaye umeomba na mimi katika maombi haya, fumba macho nikuombee, fumba macho nikuombee. Bwana Yesu Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu ambaye amefumba macho na ameamini, amefuatisha sala hii, amefuatisha maombi haya. Ninaamuru kila na yote ya pando ambalo Hujalipanda katika maisha yake, ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninavunja maagano yote ya kuzimu ambayo yamewekwa kwa ndugu huyo kupitia damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale msalabani. Asante Mungu kwa sababu maisha yake umeyatakasa, maisha yake umeyasafisha. Kuanzia sasa yuko huru na atafanikiwa na kubarikiwa na kuongezeka zaidi na zaidi. Yote haya nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yote, wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa unahitaji maombi zaidi na maombezi ama ushauri, usiache kuwasiliana na mimi kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp, unaweza kuitumia kutuma ujumbe mfupi wa kawaida ama kupiga simu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiache kusubscribe kwenye chaneli hii ya YouTube ili uweze kupokea maombi, ushauri, neno la Mungu na mambo mengine, pamoja na ushuhuda wa watu wengine ambao wametendewa na Yesu Kristo. Nina hakika Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Amen.